Ndiye amekuwa victim katika hii issue, lakini bado yeye ndo anatafuta sulhu kwamba jamani, mimi nimekosana na ndugu yangu, hebu tupatanisheni. Aliyekosa yeye wala hana habari, aliyekosewa yeye ndo anakwenda mbio kutafuta sulhu, angalau yeye na ndugu yake huyu wasikae wakawa wamefungiana mdomo, hawasemeshani kwa sababu ya husuma. Kwa sababu Mtume anasema la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath, si halali kwa Muislamu kumhama ndugu yake akampa mgongo kwa muda wa siku tatu. Fayaltaqiyani, na mara nyingine hukutana hawa watu wawili waliogombana na kuhasimiana. Fayuridu hadha wa yuridu hadha, wakionana huyu anampa mgongo huyu na yule anampa mgongo mwingine, yani hawataki hata kuonana sura. Siku tatu zinapita na wakikutana hali ni hiyo. Lakini Mtume anasemaje? Wa khairuhum man badaa akhahu bisalam, mbora wa hawa wawili ni yule mwenye kukata utepe huu au ukuta huu kwa kuanza kumpa ndugu yake salamu. Umeona? Yani anabadiri yeye, anaonyesha wazi kwamba ananyosha mkono wa nini? Wa sulh, kwa kumpa ndugu yake nini? Salamu. Anasema wanakutana, huyu anampa mgongo yule na yule anampa mgongo huyu, kwa maana kwamba kila mmoja ameshazipandisha ziko full. Lakini Mtume akasema khairuhum khairuhuma, mzuri wao hapo, mbora wao hapo, man yabda bisalam, ni yule anayeanza yeye kumpa mwenzake salamu, kwa sababu hawa watu hata salamu hawataki kupeana. Wakionana huwa wameonana kwa bahati mbaya, na wakionana kama hivyo hawataki kuendelea.